Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana tumekuwa tukishuhudia mkasa mzima wa msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake mwanamama Zari the Boss Lady. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa Zari the Boss Lady akiulizwa katika media kubwa sana huko South Africa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na msanii Diamond kwa sasa hivi yapoje, kwa sababu hao watu wawili hatujawaona wapo sawa. Lakini pia ukiangalia Zari the Boss Lady bana ameamua kuwa kimya na kuendelea kuwalea watoto wake bila msaada wa msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani pia kufahamu na kusikia upande wa Diamond Platnumz, yeye binafsi kama Diamond analizungumziaje swala hili. Lakini pia ukiangalia ni watu ambao walikuwa wakiishi vizuri. Ukiangalia Diamond pamoja na Zari namna ambavyo walikuwa wakiishi bana, mpaka watu wengine walikuwa wanaona wivu, ilipelekea hatua mpaka Zuchu akawa anaona wivu na kuona kwamba ni kama vile Diamond anampenda Zari au anataka kurudiana ama vipi, kwa sababu haelewi. Ukiangalia Diamond alikuwa anaongozana na Zuchu kwenda South Africa kwenda kuwaona watoto, lakini namna ambavyo Zari anampokea Diamond, anamkumbatia, anamkisi, Zuchu ni kama vile uvumilivu ulikuwa unamshinda hivi. Sasa akawa anaona bana, hao watu ni kama vile wananidharau. Na kwa sasa hivi ukiangalia msanii Diamond amesitisha mawasiliano yake kabisa na mwanamama Zari the Boss Lady, ni swala ambalo sio la kawaida. Lakini kwa upande wa Zari, yeye binafsi aliweza kuzungumzia swala hili kwamba bwana Diamond ameweza kuleta mada ambayo haieleweki mezani kwake, kwamba anataka kupima vipimo vya DNA kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Huku ukiangalia Tiffah na Nillan ni watoto ambao wamefanana sana na familia ya msanii Diamond. Ukiangalia Diamond na Tiffah huwezi kusema kwamba eti ni mtoto ambaye ameshikishwa, lakini pia ukimwangalia Mama Dangote na Tiffah pamoja na Nillan, basi unaweza kusema moja kwa moja wale watoto ni wa msanii Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Diamond akaamua basi kutaka vipimo vya DNA kwa watoto hao wa Zari the Boss Lady? Na ukiangalia ni watoto ambao walikuwa wanawapenda, ni watoto ambao walikuwa wanahudumia vizuri, lakini baada tu ya Diamond kwenda Marekani na kukutana na dada wa taifa Mange Kimambi, hatuelewi dada wa taifa alimwambia kitu gani msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia dada wa taifa kazi zake ambazo mara nyingi amekuwa akizifanya, basi hizi za umbea na udako, ukiachana na hizi za siasa ambazo sasa hivi anazifanya, basi ni swala ambalo linakuwa na ushahidi moja kwa moja. Mange Kimambi hajawahi kukosea. Yani akileta habari kwako au akikupa story ya kwako inayohusu maisha yako, anakupa na ushahidi na evidence na kila kitu. Sasa kuna kipindi Mange Kimambi alizungumza hili swala kwamba Nillan sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz na akadai kwamba ana ushahidi. Sasa hatuwezi kujua kile kipindi Diamond alienda kule Marekani katika ziara zake mbalimbali, lakini pia katika performance yake ambayo alienda kuifanya, basi tulishuhudia alienda kukutana na dada wa taifa Mange Kimambi na walizungumza mambo mengi sana, wakaongea kuhusiana na swala zima la Mange Kimambi kufuatilia media yake na namna gani vipi, na baadaye Mange Kimambi akaja kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba amekoma moja kwa moja, hawezi tena kumfuatilia msanii Diamond, na kwa sasa hivi basi hadili kabisa na habari zitakazomhusu msanii Diamond na wala pia media ya Wasafi. Hatujui ni kitu gani ambacho walizungumza, lakini swala kubwa ambalo Mange Kimambi alimwambia Diamond ni hili swala kwamba hebu kawaangalia wale watoto wa Zari the Boss Lady. Ukiangalia Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady ni watu ambao wanafahamiana sana, ni watu ambao wana ukaribu, ni watu ambao wanafahamiana siri zao. Kuna kipindi waliwahi kugombana na kila mmoja alikuwa anamwaga siri za mwenzake. Haya, ukiangalia Zari the Boss Lady alikuwa anamwambia Mange Kimambi kwamba hawa watoto umezaa na baba yako mzazi, unalaana. Lakini pia ukiangalia dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa anamtupia maneno Zari kwamba ni mwanamke ambaye amewashikisha watoto mwana kaka Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia hizi ni story ambazo mara nyingi sana hao watu wamekuwa wakizirusha kwenye mitandao ya kijamii, ikitokea wamegombana wakiwa na ugomvi. Sasa Mange Kimambi alimwambia nini msanii Diamond? Bana, siku ya leo msanii Diamond ameamua kufunguka na kuzungumzia hili swala kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kumsikia Diamond anazungumza kuhusiana na kupima vipimo vya DNA kwa watoto wake ambao amewapata na mwanamama Zari the Boss Lady, na huku ukiangalia ni watoto ambao moja kwa moja kila shabiki huwa anadai kwamba ni watoto wa Diamond, kwa sababu ukimwangalia Tiffah, ukimwangalia Nillan, huwezi kuatilia mashaka kwa sababu ni watoto ambao hawajafanana na mama yao Zari, wamefanana na msanii Diamond pamoja na mama mzazi wa msanii Diamond ambaye ni Mama Dangote. Sasa Diamond siku ya leo ameamua kulielezea hili swala moja kwa moja. Amefunguka na kudai kwamba sababu kubwa ya yeye kutaka kufanya vipimo vya DNA kwa watoto wake wawili Tiffah na Nillan sio kwamba hamuamini mwanamama Zari the Boss Lady, lakini anataka kuthibitisha kile ambacho basi kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii au kile ambacho yeye amekisikia, lakini pia kukiona kina ukweli ndani yake, anataka tu kuthibitisha.
Sasa Diamond anakuambia kitu ambacho kimepelekea pia aweze kuamini zaidi mashaka yake basi ni baada tu ya Zari the Boss Lady basi alipotoka katika ile interview kule nchini Marekani na kuulizwa kwamba kuhusiana na watoto wake, na yeye binafsi akadai kwamba kuna watoto ambao anawalea lakini anajua kabisa sio watoto wake. Ukiangalia baada tu ya kutoka pale studio, Zari alimpigia na kupaniki na kumwambia kwamba unafikiria watoto sio kwako na namna gani vipi? Sasa Diamond anakuambia bado anaendelea kuona kwamba mashaka yake yanaweza yakawa na mitazamo chanya, kwa sababu ukiangalia kwa nini apaniki? Diamond amezaa na wanawake wengi, lakini ukiangalia wale wanawake wengine wametulia tu, wala hawakushtuka, wala hawakupaniki, wala hawakuona kama Diamond amezungumza kitu cha tofauti, waliamua kutulia. Lakini Zari the Boss Lady alipaniki. Sasa Diamond anakuambia mashaka yake yamekuja kwa sasa hivi baada tu ya kuona Zari the Boss Lady hatulii, amepaniki baada tu ya kuona Diamond anadai vipimo vya DNA kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Na Diamond anakuambia hana mashaka sana na Tiffah, lakini ana mashaka sana na Nillan kwa sababu anakuambia kipindi ambacho mwanamama Zari the Boss Lady alipata ujauzito wa Nillan, anakuambia kile kipindi alikuwa busy sana na alikuwa ana show tofauti tofauti. Sasa kukutana na mke wake ilikuwa wanakutana lakini sio kivile sana. Lakini baadaye kama mke wake akamwambia na ujauzito wako, sasa yeye kama baba hawezi kukataa kwa sababu ndio mwanaume ambaye wanaishi naye pale ndani. Sasa Diamond anakuambia ameendelea kusimamia msimamo wake. Kama Zari atachukia achukie, lakini yeye binafsi kama msanii Diamond Platnumz basi anataka vipimo vya DNA kwa wale watoto wote wawili ili mradi kujihakikishia kama yeye ni baba halali. Lakini pia anakuambia wao kama mastaa au yeye kama msanii mkubwa, mara nyingi sana watu huwa wanawashikisha watoto ili mradi tu wanajua kuna malezi mazuri, wanajua kuna maslahi baadaye mtoto atapata na namna gani vipi. Lakini Diamond anakuambia yeye binafsi amechoka, amekwisha letewa watoto wengi sana pale nyumbani, lakini mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote huwa anawatambua wajukuu zake, na ndio maana msanii Diamond anakuambia anamwamini sana mama yake. Lakini katika swala la kuwatilia shaka hawa watoto wawili Tiffah na Nillan, bana limekuwa ni swala gumu sana, kwa sababu anakuambia mama yake Mama Dangote anamwamini Zari the Boss Lady kwa asilimia kubwa sana, na anamwambia bana Diamond, hebu malizeni tofauti zenu na huyu mzazi mwenzako Zari, kwa sababu ni mwanamama ambaye ameamua kukupa watoto, lakini pia ameamua kukulelea watoto. Wewe kama umeamua ni baba, basi simama kama baba. Baadaye basi utakuja kufahamu ukweli huko mbele, lakini watoto watakuwa ni wa kwako, kwa sababu ukiangalia Diamond anavyoendelea kuwatelekeza watoto, ukaribu na watoto wake utaendelea kupungua. Lakini pia ukiangalia Zari the Boss Lady amekwisha anza kujirekodi video na watoto wake na kuanza kuwapa majina ya wababa wengine. Ukiangalia kuna video moja ilitrend kwenye mitandao ya kijamii, Zari the Boss Lady akimuita mtoto wake Tiffah kwamba Latifa Juma, baadaye akamwambia au Latifa Dangote. Tunaona ni kama vile msanii Diamond anaendelea kujipotezea thamani kama baba kwa wale watoto. Ukiangalia hili swala na mzazi mwenzake la kupima DNA limekuwa ligumu sana, lakini kwa watoto pia inawaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamemzoea baba yao kwa namna ya tofauti. Tuachie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification.